Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Heka heka waliopata WCB Wasafi kwa BASATA sio ndogo. Yaani hiyo ni mwaka 2018 na huu ni mwaka 2019. Tukirejea nyuma kidogo mwaka 2018 mwishoni, trending couple tuliyomaliza nao mwaka ni ya Diamond Platnumz na Tanasha, maana ina story sana. Jambo la kukumbuka WCB kwa mwaka 2018 ni ile heka heka ya BASATA kufungiwa kwa wimbo wa Mwanza, na haikuishia hapo, kubwa likafika la kufungiwa kwa Diamond Platnumz na Rayvanny. Lakini pia ikumbukwe ni mwaka ambao ulikuwa na trending nyingi sana kwa mastaa kama Wema ambaye alikutwa na mkasa video zake kusambaa akipigana mabusu na Future bandi wake kwenye uwanja wa mechi za wakubwa, yani kitandani. Si ndo mastori yakawashazi mpaka bodi ya filamu na TCRA ikaingilia kati. Anyway, sikujua kama Tanasha naye anahofia BASATA. Au ndo king'atwa na nyoka hata jani likikugusa unaruka kama tiara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Diamond without caption. Sasa katika uwanja wa comment sasa, CCWC, chama cha wasoma comments, kama unavyojua tena wachokozi huwa wakosekanagi. Si ndo mmoja akacomment kwa kuandika I can't wait to see a picture of two you kissing, yani siwezi kusubiri picha ya wawili nyie nikiwaona mkikisi, ambapo Tanasha akajibu comment ile kwa kuandika BASATA will come for us. It means kwamba Tanasha naye anahofia BASATA. Lakini pia Diamond Platnumz katika posti hiyo alicomment kwa kuandika missing you, kwamba ana miss kinoma noma Tanasha. Sasa kumbe Tanasha naye anaogopa BASATA, yasije yakamkuta ya kumkuta we BASATA. Cha kufanya drop pesa comment yako, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.